Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Kaka, inakuwaje?
Bado alhamdulillah, Mungu asante.
Kwema kabisa.
Yeah, namsindikiza brother bwana.
Pole sana kwanza.
Kazi ya Mungu, pole naye pia.
Okay, asante. Sasa hivi tunaona tasnia ya burudani kwenye habari tumepata msiba mkubwa kabisa na kila mtu anaomboleza kwa namna yake. Kama msanii naamini pia Ruge amekugusa kwenye kazi yako ya muziki. Kwanza katika tukio kama hili kwa upande wako unazungumziaje bwana?
Ni mshtuko mkubwa kwa kila mtu, wote tumeshtuka sana. Ni ngumu kuamini kwa sababu yaani mimi still kwangu bado na it's like a dream, unaona, ni kama ndoto tu. Asubuhi itafika, utaamka, utajua kilichotokea ilikuwa ulikuwa unaota hakina habari yoyote nyingine mbaya zaidi, lakini kuona kwamba brother katutangulia, hii inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ana nguvu na sisi tukipanga yetu na Mungu anapanga yake. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunamwombea tu mzee wetu.
Kitu gani ambacho pengine ndugu yetu Ruge alikifanya kwenye sanaa yako ya muziki ambacho Banana hauwezi kusahau hata siku moja?
Sanaa yangu afanya vitu vingi, karibu ni vyote naweza kusema, kwa sababu lebo yetu ya Smooth Vibes, tunaanza kurekodi albamu yangu kwanza kama solo artist mama yangu, na project nyingi zilizoendelea hapo kwa miaka zaidi ya 10 kuanzia 2000 mpaka 2000 na kadhalika huko. Kwa hiyo ame play part kubwa sana, na kikubwa ambacho namkumbuka Ruge kwamba kuweza kuwasimamia watu wengi na kuwapa nafasi. Unajua bwana, ukipewa nafasi utaka nafasi uitumie vizuri, uendelee kusimama wewe mwenyewe. Na aliamini katika hiyo, ndio maana umeona mpaka sasa hivi still kila mtu anaomboleza kifo cha Ruge kwa namna yake katika kila sekta ya burudani. Umeona everyone nini, kila mtu kwa namna yake, kwa sababu aliweza kugusa maisha ya watu wengi kwa namna zao tofauti.
Nini ambacho haswa hauwezi kusahau kwa Ruge?
Ali mtu ambaye kwa rahisi kusamehe. Watu wengi wamemkosea Ruge mambo mengi kwa miaka mingi, lakini ilikuwa ikiisha imeisha. Sio mtu kuwa na grudges na visasi mbalimbali, kwa sababu alikuwa alijua kitu gani cha kukifanya. Yeah.
Labda katika hili ambalo limetokea, una kipi cha kuambia Watanzania na familia ya Ruge na watu wote wa burudani?
Familia kwanza kabisa, familia unajua amempoteza mtoto, amempoteza mjomba, amempoteza baba, wengine amempoteza babu, amempoteza nini, kwa sababu ana watoto ana nini. Unaweza kusema kwamba Ruge alikuwa japokuwa ni mtoto wa Mutaba, lakini alikuwa mtoto wa taifa zima, umenisoma. Kwa hiyo alikuwa anasimama kwenye shida yako kama shida yake. Unaona, kwa mtu wake wa karibu, kwa sisi ambao watu wake wa karibu, ya tumelishuhudia hilo alipofariki hata mama yangu. Alikuwepo pale muda wote, mwanzo mwisho, alifanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kumuelezea mzazi afu ikatosha. Umenisoma, yeah.
Shukrani sana bro.
Asante sana brother, pole.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.